Jambo mpenzi mtazamaji wa Mawio TV Online, nakaribishe katika taarifa ya habari inayosomwa nami Kailani Marashi. Jeshi la polisi mkoa wa Kusini Pemba linashikilia watu wawili kwa tuhuma za kupatikana na misokoto 235 inayodhaniwa kuwa ni bangi. Kwa taarifa zaidi tujiunge na mwandishi wetu.
Kwa mujibu wa taarifa iliyotolewa na kamanda wa polisi mkoa wa Kusini Pemba, kamishna msaidizi mwandamizi wa polisi Hassan Nasir Ali amewataja wanaowashikilia kuwa ni Karama Mohamed Abdallah mwenye umri wa miaka 35 mkazi wa Likokuu Chokocho na Omar Othman Ismail wa Matele Chambani.
Kwa makosa ya kupatikana na madawa ya kulevya aina ya bangi. Wa kwanza ni Omar Othman Isa, yeye wa Matele Chambani. Yeye tumemkamata na misokoto hii mirefu kidogo 85. Vijana wangu wa kikosi cha kuzuia madawa ya kulevya waliongeza juhudi na tena baadaye tukamkamata Karama Machano Ali, huyu ana misokoto ile mirefu 150. Huyu ni mshirazi wa Chokocho kule mkoani Pemba. Huu ni mwendelezo wa operation zetu za kupambana na madawa ya kulevya hasa katika mwezi mtukufu. Kazi hizi tunafanya siku zote, lakini katika mwezi mtukufu tumeweka umuhimu wa kipekee katika madawa ya kulevya na mapombe ya kienyeji.
Kamanda amesema mkoa wake upo makini na amejipanga vyema na kijana yoyote anayejishughulisha na dawa za kulevya mkoani hapo anafanya biashara yenye hasara.
Kufanya kazi zisizo halali za kuuza madawa ya kulevya, kupika mapombe, unatafuta ugomvi na jeshi la polisi, na ugomvi kama huo sisi tunauweza, tuko tayari, tutapambana. Wananchi wema watusaidie tu, tutaweza.
Wakati wa msako huo huko Likokuu na Chamboni Chokocho, baadhi ya wananchi walipigwa na butwaa na bumbu, huku bibi wa mtuhumiwa akiangua kilio baada akiwa ameshikwa na misokoto 150 aliyokuwa akiuza ndani ya kichaka cha maskani hii, kuweza kuamini kuwa hili ni duka la bangi.